Kudai haki sawa kwa wananchi wote. Na hali ya haki sawa inaanza na hali ya maisha yetu. Ndugu zangu, nawapa pole, hali ya maisha ilivyokuwa ngumu, ambapo sasa wengine wanaingia kwenye sunna ya kufunga bila kunuia. Unatazama tazama toka asubuhi haujapata kitu, imefika saa 5. Mashehe wanasema kama haujala unaweza ukaamua ukanuia kufunga sunna hata saa 5 asubuhi. Kwa hiyo watu inafika saa 5 hujapata kitu, unasema basi ngoja nisubiri tu mpaka hiyo saa 12:30 nifuturu nitakachokipata. Sasa linalostajabisha ni kwamba serikali ya CCM, ametajwa hapa waziri wa fedha, serikali ya CCM inatueleza kwamba mfumuko wa bei, ongezeko la gharama za maisha ni dogo sana Tanzania. Wanasema mfumuko wa bei mwezi huu wa Januari 2023 ukilinganisha na mwezi wa Januari 2022, takwimu rasmi za serikali zinasema bei zimeongezeka kwa asilimia 4.9. Sasa Watanzania, yuko mwandishi mmoja wa habari nguli wa siku nyingi alisema kwa Watanzania, hata waandishi wa habari, ukianza kusema masuala ya asilimia wengi utakuwa haunao tena hapo. Lakini kwa lugha nyepesi, serikali inaposema mfumuko wa bei ni asilimia 4.9, maana yake kama kuna kitu ulinunua kwa shilingi 1000 Januari 2022, kitu hicho hivi sasa Januari 2023 ni sawa na shilingi 1050. Kwamba bei imeongezeka kwa shilingi 50. Vitu ulivyoweza kununua kwa shilingi 1000 mwaka jana Januari 2022 utaweza kununua kwa 1050. Ndugu zangu, hali ya maisha ilikuwa ngumu. Mnapoenda kununua vitu, vitu vimepanda. Serikali yenyewe kwenye taarifa ya Benki Kuu inaeleza gharama, bei ya jumla ya mahindi ilikuwa kwamba unaweza ukanunua gunia la mahindi mwezi wa Desemba 2021 unanunua gunia la mahindi kwa shilingi kama 58,000, lakini mwezi wa Desemba 2022 gunia hilo la mahindi la kilo 100 limepanda na kuwa shilingi 120,000. Takwimu wanazozieleza Benki Kuu ya Tanzania kwamba bei ya mahindi imepanda zaidi ya mara mbili, bei ya mchele imepanda zaidi ya asilimia 75, bei ya maharage imepanda zaidi ya asilimia 60, takwimu za Benki Kuu. Halafu serikali inasema Wa bei ni 4.9%. Uongo mkubwa. Wanatufanya watoto wadogo tunadanganywa. Sasa ndugu zangu, tatizo la hili mnaweza kusema huyu bwana anazungumza mambo ya takwimu. Tatizo lake, ukiwa na kipima joto kibovu, una thermomita mbovu, mtu mgonjwa unampima malaria, kipima joto chako kinaonyesha nyuzi joto 96.9, kwamba huyu sio mgonjwa. Tatizo ni kipima joto. Takwimu za shirika la takwimu zinaonyesha mfumuko wa bei ni chini ya 5%. Lengo la serikali ni kuwa na mfumuko wa bei wa 5.4%. Maana yake ni kwamba serikali inaona hakuna tatizo la mfumuko wa bei. Sasa kama mtu mgonjwa ana malaria, una kipima joto kibovu, hautashughulikia maradhi ya malaria, kinakuonyesha huyu mtu hana homa, kwa sababu una kipima joto kibovu. Unaweza ukaua mtu ukakosa kumpa dawa kwa sababu una kipima joto.